Vipi mtazamaji wa chaneli yetu ya SYV TV? Karibu tena katika kupiga story na wasanii, lakini pia tunakuambia kwamba msanii tunamtoa mtana tunamleta katika chaneli yetu ya SYV TV. Leo niko na msanii mpya kabisa na ni mgeni machoni kwako pamoja na masikioni kwako. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Unaitwa nani? Labda waambie mashabiki ili wakujue.
Jina yangu halisi ni Brian Godfrey. Jina la usanii naitwa Sure Bray Boy Music.
Ni msanii gani mwenye ambaye unamkubali?
Na mimi msanii ambao namkubali sana, ambao kidogo na appreciate kidogo wa Bright. Namuelewa sana.
Okay. Je, ni harakati zipi au ni njia gani ambayo unatumia ili uje utimize ndoto yako au kufikia malengo ambayo umejiwekea wewe kama wewe?
Napambana hivyo kibishi tu.
Katika game ile unakoma peke yako au kuna manager nyuma yako?
Kwa sasa sijapata management, ila mimi nikipata management najua mambo yatakuwa sawa.
Na hizi studio ambazo unafanya nyimbo zako zinaweza zikakusababisha wewe ukafanya vizuri na ukawa kama wasanii wengine wakubwa?
Nafanya kwenye studio ambayo kidogo japokuwa ni kiwango cha chini kutokana na kipato changu ambacho ninacho, ila naamini ipo siku nitakuja nifanye vitu vikubwa zaidi, kwenda kwenye studio kubwa zaidi.
Kwa hiyo ina maana unafanya lakini hauko serious. Kwa hiyo ina maana unafanya mradi kufanya tu kwamba sasa nafanya sasa hivi lakini baadaye nitakuja kufanya muziki. Ina maana sasa hizi ni kama tu introduction, utangulizi.
Yaani ninapofanya muziki kwa kuwa bado sijapata management ni kama nafanya tu, ila nikiwa nimepata management najua mambo yatakuwa fresh tu kama kawaida.
Sasa ni kipi labda ambacho unakifanya ili upate management?
Yaani kimimi kitu ambacho nafanya na sio muda mrefu nadhani nitambulisha management yangu mpya.
Na nini maana ya management?
Management ni kitu kama mtu anaye management kudhamini vitu vingi sana, kuna idea kusaidia hivi na hivi kama kwenye muziki nini, kufanya vitu vingi tu yani.
Aha, okay. Nini maana ya manager?
Manager ni mtu yani ni mtu ambaye yani ni kama ni mtu ni bosi, mtu anayedhamini vitu nanilia kama vitu vingi tu yani mtu manager ni kama bosi tu hivi ambao anaweza kaa na manage kama management yako.
Na kuna tofauti gani kati ya management na manager?
Hapo kati ya management na manager hapo mimi naona haina utofauti.
Plani yako ukipata hela hapa ghafla, mtu anakupa hela kwamba bwana mimi nakupa shilingi milioni 10, utaifanyia nini kwa sasa hivi?
Kwa endapo nikiwa nimepata kama hivi milioni 10, tajiwekeza vitu kidogo ambavyo vitanisaidia, itanifanya mimi nifike mbali, ambavyo vitanisaidia vitu baadhi baadhi kama nini, nitafungua vitu vingi tu ambavyo vitanisaidia.
Kwa hiyo ina maana tukikupa, yani leo hii mtu amekupa milioni 10 unafungua biashara ambayo itakuja kusaidia.
Nafungua biashara ambayo itanisaidia hata kwenye game langu ya muziki.
Muziki unaopenda kwa asilimia ngapi?
Mia kabisa.
Na kwa nini umeutenga na unadai unafanya biashara alafu usiingize rasmi kwenye muziki?
I say, yani uuliza usema kwa nini nimeutenga?
Ni kipi ambacho kina uwezo wa kumtoa msanii? Kwamba ni video kali, audio kali, uwezo wa msanii?
Yani ukiwa una uwezo mzuri kidogo wa kutumia kazi yako, kufanya kazi yako na pesa kidogo ukiwa nayo, mambo yatakuwa ni fresh tu kama kawa.
Kwa hiyo kama unaeni haujanijibu kimakini zaidi, ni kwamba nimekuuliza kwamba yani kama we labda ni, lakini unaamini kama msanii akifanya ngoma kwenye studio yote ile anaweza akafanikiwa kama akifanya ngoma kali?
Ni kweli.
Kwa hiyo kati ya ngoma zako zote ulizofanya hamna ngoma kali hata moja?
Zipo kwa sababu sasa hizi hapa ndo nimeachia ngoma sasa hizi hapa ndo ina siku kama ngapi hivi, ni nyimbo kali.
Imefika wapi hiyo nyimbo tokea umeifanya?
Hiyo nyimbo toka nimefanya sasa hizi nadhani leo ndo naitambulisha ngoma yangu mpya. Nadhani sasa hizi ina siku kama mbili hivi.
Haya, watajie mawasiliano watazamaji wa SYV TV kwamba kazi zako wanaweza kuzipata wapi?
YouTube wakiingia Sure Bray Boy, Instagram pale Sure Bray Boy Music, Facebook Sure Bray Music, unanipata kote.
Aha, okay, basi tunaomba utumalizie na nyimbo ya Bright yoyote ile japo kwa kipande kidogo.
Nimemwona, nimemwona, nimemwona.
Okay, asante sana ndugu mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya SYV TV. Tulikuwa na msanii Bray Boy Music.